Maonyesho haya wananchi wa Zanzibar nina washauri kwanza waje kuhudhuria kwa sababu jambo la mama kwanza, lakini lengo la mama ni kuunganisha wajasiriamali, kuwaunganisha na wanunuzi na wananchi, lakini vile vile lengo lake kubwa ni kuitangaza Zanzibar, kwa hiyo bidhaa zake na vitu vingine. Kwa hiyo wao waje kwanza, waje wajionee bidhaa ambazo ziko hapa, lakini vile vile ni kufungua nchi kiuchumi. Kwa mfano kuna bidhaa hizi labda niseme kwamba ZAFICO ina miradi mingi sana, lakini juu ya miradi mingi kuna miradi ambayo inagusa moja kwa moja wananchi. Na ukiangalia hapa tuna dagaa kavu, tuna samaki aina ya tuna ambao tumewakausha vizuri sana, tumewatengeneza kwa ng'onda. Bidhaa hizi mbili zimetengenezwa kwa njia za kisasa kabisa ambazo zinaweza zikastahimili kukaa muda mrefu na zikasafiri masafa ya mbali. Kwa hiyo kwa sababu soko hili limelenga zaidi watalii, watalii watapata fursa za kuchukua bidhaa zetu bila ya kuharibika, watapata fursa ya kuchukua dagaa ambalo limeandaliwa kwa njia za kisasa, watapata fursa kuchukua samaki ambaye kavuliwa hapa Zanzibar aina ya tuna ambaye ametengenezwa kwa ng'onda. Kwa maana hiyo tutapata kutangaza hizi bidhaa na uchumi wa buluu duniani kote.
Nimefurahi sana Mama Samia kutuletea tamasha hili hapa petu Paje, na mwakani tunaomba atuletee tena, azidi kutanua uwanja tuwe wengi zaidi, maana uwanja mdogo hatuenei uzuri. Nauza mwani wangu, mafuta yangu ya mwani na mwani wenyewe na unga wa mwani, unaenda uzuri. Tumemaliza si hapa, biashara imeenda uzuri sana. Tunashukuru na watu wa uchumi wa buluu tusaidia hapa, tuko pamoja nao. Wageni wa nchi mbalimbali wamefika hapa, wageni watalii, wageni wa mjini, wa majirani zetu hapa wilaya Kusini nzima, wageni wengi sana wamefika. Natoa wito walikuwa hakushiriki kwa tamasha hili, mwakani likija washiriki, maana mwaka huu wamepitwa sana, mambo mazuri mazuri.